Ya kikombe inatolewa kwa wapi? Au hapo maanake inaletwa hapa.
Ni hapo hapo. Ndio. Ndio.
Aha. Basi tutajaribu na sisi baadaye hapo kuona kama
Sawa. Kwa hiyo unataka nionyeshe mahali tuko mlaza
kazi inafanyika. Tuangalie kidogo mazingira ya maeneo haya nyumbani kwa mzee Ambilikile Mwasapile, moja ya icon ya Tanzania. Mwaka 2011 aliweka historia ya kujaza umati mkubwa katika kijiji hiki cha Samunge.
Huu ndio mti wa dawa. Huu ndio mti wa dawa, mizizi yake. Maana mti huu baada ya kuonyeshwa na Mungu, maana alionyeshwa na Mungu aina ya mti wenyewe na ni mti ukoje na nini. Na mti huu tulikuwa tunautumia pia kwa dawa sisi kule nyumbani mkoa wa Manyara Babati, kwa maumivu.
Unaitwaje huu mti?
Kwa lugha ya Kimasai wanaita mkamriaga. Lakini sasa mizizi yake ndio tunatumia, ndio ilikuwa inatumika kwa dawa, na ni yenyewe tu, hatuchanganye na mti mwingine. Alafu pia mti huu alionyeshwa na Mungu kwamba ndio mti utakayetibu magonjwa hayo yote, lakini kwa neno moja tu kukazia kwamba juu ya imani. Na lingine ni kwamba juu ya mti huu aliuotesha hapa kwa kusudi kila mtu yeyote akitaka kujua ni mti gani ajue ni mti huu. Lakini ni special kwa kutoa dawa yeye mwenyewe kwa agizo la Mungu, si kwa mtu awaye yote. Mwingine hata inywa itakuwa kama ni sawa na mtu umekunywa tu, lakini kwa ajili ya huduma hiyo na kwa kusudi la Mungu la kiunabii, kwa hiyo kwake yeye itakuwa dawa, lakini kwa mwingine itakuwa ni sawa na mtu utakunywa kinywaji kingine chochote tu kile.
Chochote. Kwa maana yeye mwenyewe ndio mwenye kutoa hii dawa.
Special kwake yeye.
Sasa hiyo nafasi iko kwako.
Na dawa pia ilitolewa eneo lingine na ni hapa tu, si eneo lingine. Unasema unaweza kubeba dawa siku kupeleka wapi?
Ukanywea huko.
Hapana.
Kwa hiyo hiyo nafasi unayo wewe sasa hivi.
Ndio. Kwa kukabidhiwa, kwa tutatenda kazi.
Basi twende. Sawa.
Ndio. Karibu, ingia tu. Kama unavyoona hayo ndio majina yake. Ni mchungaji, wajibu wake, na majina yake ni hayo hapo. Alizaliwa mwaka huo na kulala mwaka huo, yani kuaga dunia tuseme 2021. Na hapa bado tuna utaratibu wa kuendelea kufanyia nani, kwa hiyo kuna mambo fulani tunaandaa, ndio maana ya kuweka hivi ili baadaye tuweke paa, alafu tufanye marekebisho vizuri hapa. Philemon
Philemon mtoto wa Ambilikile Mwasapile, babu wa Loliondo maarufu, anatuelekeza kwamba maeneo haya, katika eneo hili ndiko alikolala mzee huyu mashuhuri Tanzania. Na mmesema utaratibu wa kuweka paa.
paa
Huu utaratibu wa kuweka paa ni shirikishi au ninyi kama familia mnafanya?
Akitokea mfadhili atasema, lakini sisi kwa kama familia tumeona tu paweze kuweka kama kumbukumbu ili kila mtu pasio kama hali ya kawaida ya mahali pa wengine. Lakini hazuiliwi mtu kusema kwamba labda ameona atoe sadaka au asaidie.
Kwa hiyo kwa wale wote waliotumia kikombe na wakapona, nafikiri wana nafasi sasa ya kurejesha kwa kile ambacho walikipata kutoka kwa babu, sio?
Mlango uko wazi. Mlango uko wazi. Ndio. Ndio.
Haya, mimi sina la ziada kutoka hapa katika kijiji cha Samunge, tarafa ya Loliondo, katika wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha. Naitwa Dixon Busagaga na hii ni Clouds TV.